Hivi pumbavu wewe una akili kweli wewe? Kwa hiyo umekaa hapo unavuta mibangi yako, hiyo baba kashakuja, unasubiri nini kumfuata?
Sasa mimi baba amekuja, mimi nakuwa naota au vipi?
Akamchukua baba kule kashakuja.
Sikiliza wewe mwanamke kwanza. Usitaki kunipanda kichwani design hiyo. Sio unanielewa? Ngoja. Usitaki kunipanda kichwani?
Naomba ukamchukue baba.
Tuliza.
Sitaki shida na wewe, naomba ukamchukue baba.
Tuliza. Yaani sio kisa unanigaramia hapa, unanivesha ndio kila kitu ukajikuta wewe kontawa au sio? Nitakumanda mikofi. Niambie kiustaarabu, umenikuta kistaarabu na ganjika, niambie kistaarabu. Bwana baba amekuja.
Bwana sina muda wa kuhangaikia.
Wanawake wanaotuhudumia hawa. Wanatupelekesha kama hivi. Yaani mwanaume unakokaa mwanamke. Sema baridi tu, mimi naenda kumchukua nini? Kiroho safi yani. Kwa mko wenyewe. Sure. Mkwe.
Ah, ala, wewe mpumbavu sana eh?
Samahani bwana.
Wewe unaniweka mimi masaa 6 na kusubiria wewe tangu saa 10 nimefika na kuja saa hizi.
Samahani bwana.
Wewe mpumbavu sana mtoto wewe.
Nilikuwa kuna vitu nafanya pale nyumbani kidogo, kwa vikawa vinanichelewesha.
Vya kifedha fedha.
Mkwe unapenda hela sana.
Kama za kifedha fedha hamna tabu, ndio inavyotakiwa hivyo.
Bwana.
Asante sana.
Tushapika tayari kwa hapa.
Da, kumbe mbali kiasi hichi.
Mnasoma mbali sana.
Asante sana.
Choka ta.
Sasa mbona kama mimi nikae wapi? Wewe kenge nini?
Si ukae hapo kwenye mama.
Hebu inuka bwana hapo.
Njoo pakate. Njoo pakate bwana.
Wewe ni pakate mimi? Mtoto ukosa adabu eh. Toka bwana kakae pale mpumbavu kweli toka.
Wewe mkwe nishaona najitia unaniweza wewe.
Ah.
Nijui vizuri.
Ala. Wewe namna gani nyinyi? Mbona kama ajabu kiasi hichi?
Oh, baba.
Vipi nti yangu?
Safi, shikamoo baba.
Marahaba mzima?
Mzima. Nimefurahi kuona tena babangu.
Unachekelea.
Kwani si faida ishamuona babangu mie tena. Ah, za nyumbani.
Ah, huko bwana Mungu anasaidia.
Eti.
Vilimo vimeshakwisha. Tumekuja kula bata sasa.
Naona kwani.
Bata umekuja kula bata wapi?
Huyu mume umempata wapi huyu?
Naenda kutembea mzee, utembee wewe hata tunatoka kijijini unatoka mikono mitupu.
Kwani una shida gani?
Nguo nanunua huku mimi. Ndio kana Mungu kijijini ya kazi gani?
Baba achana naye. Achana naye huyo.
Wewe mji umekuwa mgumu wewe.
Una shida gani? Mbona kwa shida gani wakati mwingine?
Mtoto mimi nitakuvulia msuli huu wewe.
Mbona kwa sikuelewi?
Kwa mwehu shauri yako.
Jivulie uone.
Kwani wewe una shida gani lakini kwani huwezi kujituliza? Mbona kama hivyo?
Bwana. Bwana.
Mwambie huyo.
Mimi acha niende kazini kwanza. Maana mambo yangu ofisini.
Una kazi wewe? Kazi gani unaenda kufanya? Una kazi wewe mjini hapa?
Ah, kuona nizalisha mbele ya baba yako ajue kama wewe ndo unalisha.
Sio kama nakudhalilisha, una kazi?
Ala.
Wewe sema unaenda kuvuta mibangi yako tu.
Mibangi, mimi navuta mibangi mimi.
Ah, nendaga bwana basi nenda. Nenda bwana.
Shenzi nini?
Changamka wewe.
Wewe ukome.
Mzee, unataka unipige tako, nitakukung'uta, nitakumanda.
Basi nenda.
Ole wako shika tako langu.
Ukome wewe.
Shenzi.
Tako lenye unalo.
Muone kwanza.
Ah, namna gani? Watoto wewe.
Baba. Yaani huyo hata shida yake naijua mwenyewe. Wewe mwache hivyo hivyo.
Basi kafanye mpango wa nini kwanza chakula.
Ah.
Hamjapika.
Sawa. Ngoja nikakuandalie chakula kwanza babangu afu mwenyewe mambo mengine yaendelee. Sawa?
Hapa kumbe kuna kichangamshaji. Si sigara hii kabisa kama kwetu sigara kali ile. Ndio hii sema tu za huku zimekolea rangi. Mjini kuna upepo kama kitu. Unajua siku hizi nimeanza kuzeeka, viwango vinapungua. Viwango vya kutolea puani, masikioni vinapungua.
Hivi ni wapi?
Jirani. Jirani. Binti, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Mimi natokea kijijini huko Mbwinde Kipalang'anda. Sasa nilikuwa nimekuja hapa kwa binti yangu anaitwa Zuena, sio mrefu, sio mfupi, mweusi mweusi. Sasa nahisi kama nimepotea njia, nimepita huku jua kali nikapumzika.
Zuena? Kwa kweli babangu kwa mtaa huu Zuena, hapana kwa kweli sijui. Labda kidogo ungeuliza mtaa pili pale.
Kweli? Basi nashukuru sana.
Haya, karibu.
Ah.